Nisaidie.
Unajua mwenyekiti, kwa jinsi ambavyo nilivyokuta huyo mtoto kwenye hayo mazingira, I say unaweza ukahisi labda hapa kuna jambo kubwa ambalo ni baya, sawa? Lakini nimejitahidi kuangalia jinsi gani ya kumsolve na kweli nimembeba mpaka nimekuleteni kwenu hapa, na bila shaka nyinyi kama serikali najua mnaweza mkafanya jinsi gani ya kuishi naye ama kupata wazazi wake ama lolote lile ambalo linawezekana. Hiyo ni nyinyi, sawa? Mimi nimemaliza jukumu langu. Unajua mimi ni raia mwema, ni raia ambaye siwezi kuona mambo yanaendelea vibaya vibaya mimi nikayaacha. Sijui unajua unanielewa mwenyekiti vizuri mimi nilivyo, si unanipataga mambo yangu? Ndio niko hivyo. Sasa nadhani sina jukumu lingine tena.
Nashukuru kwa msaada wako uliomfanyia huyu mtoto,
Ndio.
na ndio moyo wa ubinadamu unavyotakiwa.
Sawa.
Na sisi tukiwa kama serikali tutamuhoji mtoto tumjue wapi alikotokea na wazazi wake, basi kitakachojiri tutakujulisha.
Hakuna shida chairman, yaani umejulisha hujajulisha kwangu wala haina shida. Mimi haina haja sana ya kujua. Najua mimi nina kiroho safi, kiroho kimenyoka hivi, sawa? Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu. Mimi nadhani nimetimiza jukumu langu, naondoka.
Haina taabu.
Ama kuna lingine?
Hakuna lingine.
Na kukubali chairman, wa chairman wengi wanawake wanne. Wewe inakuwaje kwaje? Mbona mwanamke mmoja?
Wapo.
Wapo. Unahamasisha watu wachipuke. Nakuelewa. Kama una matatizo useme bwana.
Hapana, hapana.
Endelea kuupiga mwingi, sisi tunaishi maisha mengine.
Mbona uli? Chakula hicho chako. Mimi naitwa Kazibure, mwenyekiti wa serikali za mtaa maeneo haya. Wewe unaitwa nani? Bingondo leo. Wazazi wako kina nani? Na unatokea wapi? Sasa kama wewe hutaki kusema, ngoja niwapigie kamati ya maafa waje wakuchukue wakupeleke kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kule. Kama utakuwa useme, watakutandika.
Sitaki unipeleke katika kituo cha watoto yatima.
Kumbe unaongea. Sasa kama muda mwingine nikikuuliza maswali na hutaki kusema, talivuta ile domo lako.
Nataka unipeleke kwa yule alonileta hapa, na ufanye juhudi zozote unazoweza ili mradi nikaishi kwake.
Si upo nyumbani hapo?
Nakuja sasa hivi. Nipe dakika 15 sasa hivi nitakuwa nimefika hapo. Haya, poa.
Bwana chairman,
Naam.
naona umekuja nikutafutie shule ya kumpeleka huyu mtoto ile kuwa amenyoka, ama umekuja nikutafutie duka la nguo safi ambayo ni original?
Hapana.
Kumbe
Nilikwambia kwamba tutamuoji mtoto kisha tutakupa mrejesho. Sasa huu ndio mrejesho nimekuletea.
Ehe, mrejesho unasemaje?
Sisi tumeamua, mwenyekiti wa serikali za mtaa, kwamba huyu mtoto tutamgharamikia kila kitu.
Bwana, ngoja kwanza nifunge kwanza kamlango kangu, unajua alafu
Ila
nini?
Huyu mtoto anatakiwa akae kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa chairman. Sasa na mimi nataka niongeze kitu changu hapo. Niongeze nini? Kitu changu.
Ndio.
Mimi nitagharamia kila kitu kuhusu huyo. Kila kitu.
Ndio.
Ila naomba huyo mkakae naye. Nagharamia mimi kila kitu.
Hapana. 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 Sisi tutagharamikia kila kitu. Kama serikali. Tutamgharamikia huyu kila kitu.
Hapana.
Ila huyu mtoto inabidi akae kwako wewe.
Sikiliza. Hakuna, sikiliza, nisikilize nielewe. Sawa, na mimi si ndio mwenye nyumba, nimeamua. Sababu gani? Mimi sina mke, sina dada, wala sina mtoto. Sasa nakaa naye huyu namkia vipi? Huyu anatakiwa majukumu ni huyu anaweza kuyatimiza. Mimi siwezi hayo mambo, narudi muda ninaotaka mimi mwenyewe. Sasa nakaa naye anapataje vipi hivyo vitu? Sawa, ndio maana nakuambiaje chairman, mimi nagharamia kila kitu na kila kitu. Nakamata vizuri responsibility. Alafu wewe kaa naye. Kaa naye chairman. Sikilize mimi.
Hapana.
Hapana vipi?
Hapana kabisa. Yaani sisi tukiwa kama serikali tumeamua hivyo.
ndio
Utake ndivyo hivyo, usitake ndivyo ilivyo. Huyu utakaa naye wewe, kama una mtoto, una mke, huyu ndio atakuliwaza humo ndani. Wewe mtoto, hebu nenda ndani.
Chairman kaleta bara. Wewe unaitwa nani? Nakuuliza hivi, unaitwa nani? We Karungu yeye, mbona ujibu?
Hapo hapo kwenye Kalungu yeye. Sasa kuanzia leo mimi nitaitwa Kalungu yeye, maana hilo jina nimelipenda sana.
Aro, mimi kwa majina sijawahi kuferi. Nilishawahi kumuitaga mtu jina moja la ajabu hilo. Unajua nilimuita nani mimi? Nilimuita Nyedi. Alilipenda kama ulivyolipenda hilo Karungu yeye. Umelipenda Karungu
yeye.
Bwana kweli. Sasa kitu kimoja, mimi hapa nilipo nina sura mbaya na nilishajuaga, ndio maana natafuta sana hela ili angalau nifiche fiche haya mabaya. Sasa nimekuchunguza kwa umakini, na wewe pia una sura mbaya, umenielewa? Usikonde, una sura mbaya. Sasa mimi Nilishasema sina mtoto na sina mke, na kweli kabisa sina hivyo vitu. Sasa mgeni wangu akija hapa akikuangalia sura yako ilivyokuwa mbaya na mimi sura yangu ilivyokuwa mbaya, atajua wewe mwanangu.
Kabisa.
Yaani kamependa. Sasa sikiliza. Kabla hatujaongea tujafika mbali. Sawa? Kuna beki tatu mmoja nilimwajirigi hapa, alikuja na mwanawe. Sasa aliachaga matambara yake. Maana sio nguo, ni matambara. Sijajua ni zipo ama nishafanya vipi. Nakutafutia nikupe uvae. Alafu ujifiche. Nikimalizana na mgeni wangu utatoka, utakuja, tutaongea vizuri, unieleze wewe Kalungu yeye umetokea wapi. Sijui umenielewa? Umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Nitamani niseme hilo neno mtoto mzuri, lakini hapana, nitakuwa nimekuongopea. Wala huna uzuri, ni mbaya. Na mimi ni mbaya. Wote ni wabaya. Lakini wewe ujifiche sababu itaonekana mimi na wewe tuna make sense. Umenielewa? Haya tia tano. Nijiwe. Nijiwe. Umeelewa eh?
Haya.
Sasa hivi. Unajua ako kajina kako bwana, na mara nyingi naweza nikaita kale kadude kakuchezea watoto kale ambako kanarusha. Kanaitwaje kale vile?
Acha basi basi.
Kanaitwa gorori. Sasa mi siwezi, kanaweza kikaniharibia CV. Umesema hilo jina lako linaitwaje? Hebu nitamke.
Mi Glory.
Hapo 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 ndo napochemka. Hapana, ni gorori.
So hivyo. Glory.
Najua herufi, najua nimesoma ni G, lakini kuisema sasa katika mstari ulionyoka single line, kazi. Karibu.
Sawa. Sasa unajua uliniambia unaishi mwenyewe, lakini mbona mazingira hayaonyeshi kama unaishi mwenyewe hapa ndani? Kuna vyombo, kuna nini? Wewe upo mwenyewe?
Unajua kuna tofauti kati ya bachela na baranjuna. Umenielewa eh? Haimaanishi kwamba wewe kuwa msera ukute kuchafu. Huyo na mwenyewe mchafu tu. Umenielewa? Watu sasa hivi unawalipa, wanafanya usafi, wanaondoka, sawa eh? Unawapa hela, wanakufulia nguo, wanaondoka, maisha yananyoka hivi. Sijui umenielewa? Ni kawaida tu, usishangae, ni kawaida tu. Siwe na vyombo tena wakati kuna maisha, maisha lazima yawepo. Lazima yaendelee.
Haya, unafurahisha.
Maisha sana. Karibu sana.
Sawa, sasa mimi nimekuja hapa ni
Nini?
Nashindwa kusema.
Yaani unataka uniambie kuwa tunaweza tukawa pamoja?
Ndiyo.
Bila shaka mpaka uko pamoja na mimi mpaka hizi zinakuwa nyeupe. Na wewe hata ukipaka makeup inakuwa ikai.
Ndiyo.
Eh bwana, ni dodo.
Mzee kazi. Mume wangu mimi sinaongea na wewe.
We dada, nakupa dakika moja tu ya kubadilisha maamuzi uliokuja nayo.
Wewe ni nani? Na umetokea wapi? Na kwa nini unasikiliza maongezi ya watu wazima wanapoongea? Nakuuliza.
We dada, narudia kwa mara ya pili, naomba ubadilishe maamuzi uliokuja nayo.
Wewe mtoto, hebu kuwa na adabu wewe. Mimi umri si sawa na mamako, mimi sina kuzaa wewe. Yaani unakuja unaongea tu badilisha maamuzi. Hebu kuwa na adabu basi. Kwanza wewe nani?
Goroli. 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 Mbona kama unajua kilichotokea hapa?
Kwani mimi sina macho? Sinaona kama wewe amezimia.
Kimetokea nini?
Sijui, mimi uliniambia nikajifiche.
Goroli. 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 Goroli.
Mume wangu.
Mwenyekiti, mbona upokei simu? Shida nini? Oh no. Wakienda kuuza viwanja tu simu wanaweka hapokei. Goroli. Goroli. Huyu ni Goroli.
Shem, afadhali tu ulivyofika.
Afadhali?
Ndio Shem.
Afadhali tokee wapi? Nina matatizo ko hapa nilipo. Shida nini?
Mume wangu Shem, mume wangu.
Mume wangu nini?
Mume wangu anaumwa, yuko ndani kaanguka. Ameanguka pressure mume wangu Shem.
Sasa ameanguka pressure. Akikata kamba yule Kalungu yeye inakuwaje?
Kwani Shem kuna tatizo gani?
Tatizo mimi sielewi. Sasa unaniambia tatizo.
Huko ofisini kwake kuna shida gani? Mimi hata sielewi Shem. Yaani baada ya wewe kumpigia simu anaangalia, anakuta jina lako ndio anaanguka pressure kabisa. Yaani nimeshindwa kuelewa, ndio nakuuliza kwani tatizo nini Shem?
Umefananisha labda namba za simu mliokopa.
Hapana shemeji. Ni wewe ulompigia.
Namba Mimi?
Ndio Shem.
Mimi hapa mwenyewe hapa nimekuja na mgonjwa wangu amelazwa. Umenielewa? Kuna mgonjwa wangu amelazwa. Usichungulie chumba cha mganga mkuu. Sasa wakati yule kuna mgeni amenitembelea nyumbani, sawa? Kabla sijafanya lolote. Yaani ndio kwanza ilikuwa angalau nilikuwa ningeweza kufanya lolote. Sasa kabla sijafanya lile lolote lenyewe, natoka nje narudi ndani nakuta tayari amekauka. Sawa? Lakini kumwekea hivi anahema. Ndio nimemleta huku. Sasa wakati kabla sijamleta anampigia chairman. Sawa. Nampigia chairman hajapokea.
Sasa kule kuto kupokea kwake ndio anaanguka sasa.
Sasa huku kazimia na huku kazimia. Ina maana ugonjwa mpya huu.
Yaani mimi hata sielewi. Mpaka naona nimekaa hapa sielewi chochote. Kakiwa madripu ipo huko ndani amelala. Mimi sielewi chochote.
Sasa yeye mwenyekiti kashaanguka. Haya, akikata kamba yule Karungu yeye mle ndani inakuwaje? Kwa sababu yupo kwa ajili ya chairman. Chairman yenyewe tayari akishakuwa mtumba bu. Haya.
Karungu yeye. Mbona sikuelewi shemeji? Mara Karungu yeye, mara mbona sikuelewi?
Sasa
Kwani kuna tatizo gani?
shemeji, yaani ndio hivyo hivyo ambavyo wewe mimi unielewi na mimi ndio hivyo hivyo mimi sikuelewi. Kwa hapa tulipo hatuelewani. Shemeji unanichanganya. Vuruga. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Sasa akiwa kwenye boksi tayari, halafu kanikabidhi pale, aro, mbona si shemeji, shemeji no.
Kazi bure. Naona unaniogopa. Sasa fanya kama unijui, sikujui. Maana kwa tunapokuendea unataka kunitaja. Halafu sitakuacha salama.
Vipi ushaenda chooni? Ondoke basi.
Sasa hivi.
Salama kidogo.
Salama. Shikamoo.
Bwana samahani sana. Mimi ni mgeni maeneo haya. Lakini pia nina shida kubwa sana. Na shida kubwa sana ambayo inanisumbua, natafuta chumba. Na nimezunguka kwa muda mrefu sana kutafuta iko chumba lakini nimekosa.
Lakini madalali si wapo.
Ni kweli, lakini hao madalali nimezunguka nao kwa muda mrefu sana, ndani ya wiki mbili mzima. Lakini hatujafanikiwa kupata iko chumba. Kwa kuwa mimi ni mtaalamu wa tiba za asili, majini yangu yakaniagiza nije sehemu hii nitapata msaada. Ndio maana nimezunguka kote natafuta hii nyumba. Na bahati nzuri nimewakuta wenyewe mpo hapa kibarazani. Mimi nadhani mtanisaidia kwenye hili.
Unajua wewe Karungu yeye, lazima nijue kuwa wewe ni nani na umetoka wapi na kwa nini uko hapa. Sijui umenielewa. Na kitu ambacho utakiwa uelewe wewe, upo kwangu kwa dhamana ya mwenyekiti, na mwenyekiti amesema wao kama kamati, wao kama serikali, tunakukabidhi wewe huyu ukae naye, lakini tutagharamia kila kitu. Yeye sasa anaumwa, yuko hoi, sababu ameshaanza kuanguka anguka, tuelewe huo ugonjwa, anaweza kaanguka mara ya mwisho tuta kimo, anatiwa kwenye boksi, watu wanaanza kuwaza wanasafirisha mara zika hapa hapa. Haya, ndugu zako au familia yako imekutafuta, imekuja kugundua kwamba mimi ndo naishi na wewe, napewa kesi ya utekaji, nimeteka mtoto. Kesho kwenye gazeti kichwa cha habari kikubwa kabisa, Mr. Chu ameteka mtoto.
Hapa chumba hamna.
Umesema wewe ni mganga wa tiba za?
Tiba za asili.
Wewe?
Ndiyo mimi.
Chumba umepata. Chumba umepata.
Sasa chumba amepata mume wangu, ndani kuna chumba.
Watoto wa kike watalala sebuleni. Chumba tutampangisha huyu.
Ah ah. Usitake kumwongopea kijana watu. Humu ndani hamna chumba. Watoto wangu wa kiume hawalali store na watoto wangu wa kike hawalali sebleni. Wewe kwa kuwa unampenda huyu mtu wako, utatoka wewe chumbani ulale sebleni umpe yeye chumba, na mimi nitalala chumba cha watoto.
Kwa hiyo tunashindana. Sasa hapo umenioa au nimekuoa? Mke wangu, wewe ujue ambacho ninachokijua mimi. Niache na maamuzi yangu.
Basi sawa, mimi mzee nitashukuru sana kwa chumba kwa sababu nimezunguka muda mrefu sana. Jua linanipiga huko.
Chumba kipo.
Basi asante.
Haya.
Angalau ungekuwa mzungu, angalau ungekuwa Muhindi. Lakini wewe ni kama mimi nikitafuta napata. Nikuteke na sababu gani? Sasa kuepuka kukaa kwenye majumba ya serikali kuanza kuyaongea, mimi wewe nakuchukua na kupeleka kata, na kama kata watakuwa na msimamo ule alokuja nao mwenyekiti kwamba wewe ishi naye, sisi tutafanya hivi tutafanya hivi. Pia naama naenda halmashauri ya manispaa na kubwaga. Najua kule ni tofauti tu na maamuzi ya huku, itakuwa hivyo. Ila kama watasema nao maamuzi ya mwenyekiti, itakuwa umefika hapa. Sawa eh? Mimi nataka wewe nikupeleke huko ukaishi huko, sio kweli. Tunauma huko akikata kamba. Hapana. Hapana. Wewe lia tu. Mimi mwenyewe nishalia wewe mpaka machozi yameisha.
Kweli mimi sina bahati. Ni mtu mwenye roho nzuri na tabia nzuri, akakataa kuishi na mimi.
Karungu yeye, umesema
Mtu mwenye roho nzuri, tabia nzuri ananifukuza kwake.
Yaani wewe mwenye tabia nzuri na roho nzuri ni nani? Ni mimi?
Ndio.
Mimi Mr. Chuani. Na ndio maana hadi mbuzi nilifuga mbuzi hapa. Ilikuwa nikimfungulia mbuzi ananifuata nyuma. Watu wakajua labda nimeoa mbuzi. Kukujua kiniona. Kumbe tabia yangu nzuri inajulikana. Jamani kweli dunia hii nchi iko huru kweli kweli jamani, nchi uko huru. Sasa Mr. Chu mimi. Njoo, njoo, njoo Karungu yeye. Njoo. Karungu yeye huyo. Ya roho. Natakiwa utumie akili sana kujua tabia ya Mr. Chu kama ana tabia nzuri. Yaani japokuwa una kichwa kama jiwe la kusungulia miguu, lakini haina shida. Yaani wewe utaishi hapa, utakaa hapa mpaka mkongojo. Utakaa hapa mpaka
Mkongojo.
Yaani nitakutafutia fimbo moja kama ya Nabii ile Sulemani, ile mkongojo kweli. Unajua umenielewa? Yaani umeelewa vizuri. Binadamu wachache wenye akili kuelewa kama mimi na roho mzuri na tabia mzuri. Karungu sijali. Kaa, tuko pamoja, tuko pamoja mpaka mkongojo.